Ya ng'ombe wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Mstari wa 8, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Mstari wa 9, ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mstari wa 10, Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaghairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Amen. Leo ninahubiri juu ya nguvu ya toba mbele za Mungu. Nguvu ya toba mbele za Mungu. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, pale ulipo, popote pale ulipo, mwe mmekusanyika kwenye familia au ofisini kwako au unasikiliza kwa simu yako, nataka nikuambie leo Mungu amenipa ujumbe huu, nguvu ya toba mbele za Mungu. Tunamtumikia Mungu aliye mkuu, tunamwabudu Mungu mwenye uwezo, namwabudu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, namwabudu Mungu ambaye anakujua, namwabudu Mungu ambaye ndiye chanzo cha uhai wako. Yuko Mungu ambaye anahusika na maisha yako. Yuko Mungu ambaye hata leo amekuamsha. Yuko Mungu ambaye amekutia nguvu, amekuinua toka kitandani kwako. Nataka nikwambie nguvu ya toba mbele za Mungu aliye hai. Haleluya! Nimesoma ujumbe hiyo habari nzuri juu ya Yona. Yona alitumwa kwenda Ninawi ili aende akahubiri, ili aende akaonye ule mji wa Ninawi, akaonye wale watu wa Ninawi. Kama unavyojua historia ya kwamba Yona baada ya kwenda Ninawi akaamua akimbie aende Tarshishi, lakini bado mkono wa Mungu ukamfuatilia, maana Mungu alikuwa amekusudia ili anene na Ninawi. Kama nilivyosimama leo, Mungu amekusudia ili anene na wewe baba, na wewe mama, na wewe binti, na wewe kijana. Usifanye sikio lako, usifunge sikio lako, usiufanye moyo wako kwa mgumu. Mungu ana neno na wewe. Amen, haleluya. Ule mstari wa kwanza, neno la Bwana likamjia Yona mara pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Amen. Yona baada ya sasa kuonywa na Mungu, Mungu anamtuma tena. Nataka nikwambie, baada ya Yona alitii, alipotii akaondoka akaenda. Nami nimeitwa na Bwana kama mtumishi wa Bwana, nimesema mbele yako leo, tega sikio lako, maana Mungu ananena na wewe. Haleluya! Mungu huu ni wa pekee sana. Aliumizwa sana na matendo ambayo watu wa Ninawi walikuwa wanafanya. Walikuwa wakatili, walikuwa waovu, walifanya kila ukatili wa kila aina. Mungu anajua njia zako. Mungu anajua matendo yako. Haijalishi una nguvu kiasi gani au hauna nguvu. Nataka nikuambie leo, Mungu anajua matendo yako, anajua unayofanya. Na yule Mungu aliyekuumba ana neno na wewe leo, maana Mungu ni mkuu sana, naye leo anataka kusema na wewe. Nguvu ya toba mbele za Mungu, nguvu ya toba mbele za Mungu. Ngoja nikuulize mpendwa, je, umewahi mkosea mtu? Ndiyo, umewahi mkosea mtu. Je, umewahi omba msamaha? Ndiyo, yamkini umewahi omba msamaha. Je, umewahi kosewa? Ndiyo, yawezekana umewahi kosewa. Je, umewahi omba msamaha? Je, na ndiyo, yawezekana umewahi omba msamaha. Ulijisikiaje? Haleluya! Ulipoomba msamaha ulisikiaje? Nataka nikwambie yuko Mungu ambaye anajua matendo yako. Nataka nikwambie mpendwa, haijalishi yako namna gani. Kabla siendelea, Hebu nikwambie katika Mithali ile 28 mstari wa 13, nitaendelea hapo. Mithali 28 ule mstari wa 13. Haleluya! Mithali 28 ule mstari wa 13 unasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Narudia, wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe binti, sikia ujumbe wa Mungu leo. Nguvu ya toba mbele za Mungu. Ile Mithali 28 ule mstari wa 13 unasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Haleluya! Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa leo napohubiri nguvu ya msamaha, sikiliza siku leo, ya ajabu sana. Kuna kitu nasikia kwenye moyo wangu, iko neema kubwa inaenda kuachiliwa na Mungu juu ya maisha yako. Iko neema ya pekee ambayo Mungu leo ataiachilia kwako, wewe baba, wewe mama, wewe binti. Iko neema ya pekee, uko uwezo ambao hujawahi kutana nao, na leo, siku ya leo utakutana naye. Afichaye dhambi zake hatasamehewa. Haleluya! Bali yeye aziungamaye atapata rehema. Ninawi ulikuwa mji mkubwa sana, ulikuwa na watu wengi, watu wengi mno. Nataka nikwambie, unapoendelea kusoma hali hapa, nguvu ya toba, unapotubu mbele za Mungu. Haleluya! Moja, toba inaugusa moyo wa Mungu. Toba yako leo itagusa moyo wa Mungu. Toba yako mama itagusa moyo wa Mungu. Toba yako baba itagusa moyo wa Mungu. Nataka nikwambie, haijalishi umefanya dhambi ya namna gani, haijalishi umekosa namna gani, maadamu uko hai na leo unasikia ujumbe wa Bwana, Mungu anataka toba kutoka kwako. Mungu anataka abadilishe maisha yako. Mungu anataka afungue ukurasa mpya na wewe. Mungu anataka, oh haleluya, atengeneze maisha yako kwa upya. Ninawi baada ya Yona kutii na kwenda kuhubiri, haleluya, ule mstari wa 4, Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Itikio la toba linaenda na unyenyekevu. Nataka nikwambie, hawa watu baada ya kusikia ujumbe kama unavyosikia leo, mpendwa, imetosha. Umekosa mara ngapi mbele za Bwana? Imetosha. Mungu leo ana neno na wewe, amejaa upendo juu yako, anakuwazia mema, analo jambo jipya leo. Lakini nataka nikwambie, ili upate yale mema aliyonayo Mungu kwa ajili yako, jambo la kwanza ni toba mbele zake. Ninawi baada ya kusikia ujumbe wa Mungu, Biblia inasema wakasadiki, yani wakaamini ule ujumbe wa Bwana, wakaamini kama wewe unavyoamini leo. Ni hatua nzuri. Nataka nikwambie, yuko Mungu anahusika na wewe. Napohubiri hapa, Roho Mungu ananena na nafsi yako, anakufunulia kila makosa, kila madhambi, kila uovu, anakukumbusha leo. Kwa nini? Ana mpango na wewe, anataka kusamehe. Ndio maana anakukumbusha yote. Hata wakati kama huu, Roho Mungu anakukumbusha yote. Lakini nataka nikwambie, una fursa pekee, yuko Mungu ambaye anakuwazia mema. Haleluya! Hawa watu wakasadiki neno la Mungu. Nami nakuambia leo, amini injili hii, amini neno la Bwana ambalo Mungu ananena na wewe, maana Mungu amejua njia zako. Mungu amejua matendo yako, yako wazi mbele za Bwana. Bwana jua kila kitu. Hawa walikuwa ni watu ambao wanafanya kila ukatili, kila ubaya. Waliponywa na Bwana, walichukua hatua ili waweze kutubu mbele za Bwana. Napenda Ninawi, napenda watu wa Ninawi. Ule mstari wa 4 narudia, Yona akaanza kuingia mwendo wa siku moja, Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Haleluya! Wote wakamsadiki Bwana. Wapendwa, Mungu anachukia uovu. Mungu anachukia uovu. Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia maovu. Maovu yanayofanya wanadamu yanamchukiza Bwana, lakini Mungu ndiye pekee yake ambaye aweza kusamehe. Unapokwenda kwa toba, usamehewi na mwanadamu. Yuko Mungu ambaye anahusika na wewe na amejaa msamaha, amejaa rehema, amejaa neema, amejaa upendo, amejaa kujali. Ni Mungu wa pekee. Usikate tamaa. Jioni leo au mchana leo, Mungu ana neno na wewe. Watu wa Ninawi wakaamua kufunga, wakasadiki ujumbe wa Bwana, wakanyenyekeza mbele za Bwana. Nyenyekea leo. Mungu anazo baraka nyingi kwenye stoo yake kwa watu wanaotubu na kunyenyekea mbele za uso wake. Mungu anayo akiba nyingi kwa ajili yako. Mungu ana ukurasa mzuri kwa ajili yako. Ukiamua leo, kama vile Mungu anavyonena na wewe leo, akitumia kinywa changu ananena na wewe leo. Watu wa Ninawi wakasikia. Nami nimesema kama mtumishi wa Bwana leo nikuhubirie ujumbe wa Bwana. Bwana amenituma, sio jambo la kawaida. Mungu ananena wewe pale ulipo. Mungu anakutamani sana, anakupenda kwa upendo wa milele, anakuwazia mema, ana ujumbe mzuri kwa ajili yako, ana kesho nzuri yako. Haleluya. Ule mstari wa 5, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Mstari wa 6 unasema hivi, wa ajabu sana. Haleluya. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Oh, haleluya! Toba ya namna gani? Unyenyekevu wa namna gani? Mpendwa, wewe unasikiliza, ni boss, wewe ni kiongozi, wewe ni nani? Mungu anahitaji toba. Mungu haogopi vyeo vyetu. Tumekosa, tuna vyeo, tumekosa hatuna cheo, tumekosa ni mabosi, tumekosa sio mabosi, tumekosa ni watu wa kawaida. Mlango wa Mungu umefunguliwa, unafunguliwa kwa njia ya toba. Nampenda mfalme wa Ninawi. Haleluya! Mtu wa ajabu sana ndani ya Biblia. Mfalme mwenyewe anashuka, yeye anaacha kiti chake cha enzi, anajinyenyekeza mbele za Bwana, anatafuta kutubu, anavua na mavazi yake ya utukufu, anayachia. Mfalme wa ajabu sana huyo, ananyenyekea mbele za Mungu, anatoka kwenye kiti cha enzi, anaacha, ananyenyekea, anavaa zile nguo za magunia. Si kuvaa tu nguo za magunia, anaenda anakaa kwenye majivu, anashuka mfalme, anaacha kila kitu, anatafuta toba mbele za Bwana. Nami nakwambia leo, wewe baba, wewe mama, tubu pale ulipo. Mungu anajua maisha yako. Nisikilize, Mungu anajua kuwaza kwako, anajua kutenda kwako, anajua kutembea kwako, anajua kuishi kwako. Bwana anaelewa dhambi yako ni mbele za Bwana siku zote. Lakini leo iko neema ya Mungu. Mungu amefungua mlango, amenituma mjumbe wake kunena na wewe mwanadamu, ili utengeneze mambo yako na Mungu wako, ili usawazishe njia zako, maana mlango mkubwa wa Bwana umefunguliwa. Haleluya, kwa ajili yako leo. Mungu ananena na wewe. Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Mungu anakuwazia mema. Mfalme wa Ninawi akashuka, akanyenyekea, akapondeka mbele za Bwana, akatoka kwenye kiti chake cha enzi, licha ya kuzungukwa na utukufu wake. Naamini wale wanajeshi wake, walinzi wake wote walishuka. Toba inagusa watu wake wote, inagusa walio kwenye ikulu, inagusa walio kwenye viti vya enzi, inagusa wafalme, inagusa majenerali, inagusa watu wote, maana tunakosa sana mbele za Bwana. Mungu wa mbinguni anakuwazia mema. Wewe unasikiza leo, Bwana ananena na wewe leo. Ile toba yako leo itakuwa sio ya kawaida, itabadilisha maisha yako. Sikia, Mungu ananena na wewe. Amen. Mungu ni mwaminifu. Narudia mstari wa 6, Yona 3:6 ninahubiri hapa. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme, haleluya, na wakuu wake, haleluya, kusema mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Haleluya! Hey, toba ya ajabu sana. Mfalme anaamrisha watu wote, nimekwambia, na wakuu wake wote na watu wote, toba isiyo ya kawaida. Watu wa Mungu, nazungumza nguvu ya toba mbele za Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliyetuumba, yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yuko Mungu anayefanya usiku na mchana, yuko Mungu anayekuwazia mema. Uhai ulio nao, pumzi unayopumua inatoka kwa Mungu. Lakini Mungu amenituma leo, anaonya wanadamu kwa habari ya maovu. Mungu anachukia maovu, Mungu anachukia dhambi, ukatili wa kila aina, uovu wa kila aina, haujalishi umefanywa na nani, lakini Mungu leo anataka toba kwa watu wote. Ninawi walinyenyekea, mfalme wa Ninawi alinyenyekea na akatangaza. Unajua, tangazo la mfalme ni amri, tangazo la mfalme yote yule ni amri, tangazo la rais ni amri, tangazo la kiongozi ni amri. Naye mfalme akatoa tangazo, akaamuru watu wote, watu wote, wakubwa kwa wadogo, wote wote wafunge, hakuna kula, kutubu mbele za Bwana. Akaamuru wafunge, hawatakula, hata watoto wadogo hawatakula, wanaume na wanawake hawatakula, vijana hawatakula, wazee hawatakula, wanyama nao hawatakula. Toba ya ajabu sana. Na anasema na hata wanyama wafungwe, yani wafunikwe magunia, alafu afunikwe magunia, hakuna kula. Na anasema watu wote, yani anasema, amesema ule mstari, narudia ule mstari, haleluya, mstari wa 7, naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, yani baraza la uongozi wa ufalme leo walikaa, sio mmoja, mfalme na wakuu wake, mfalme na mawaziri wake, mfalme na viongozi wake, mfalme na majeshi yake, mfalme na watu wake na mawaziri, watu mbalimbali, wote kufunga. Wakatangaza na ubiri habari ya nguvu ya toba mbele za Mungu aliye hai. Wakafunga, wakatangaza, wakasema kwamba mfalme na wakuu wake kusema mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, wa mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Haleluya! Kila mtu, mnyama, wanyama wamefungwa, hakuna kula, naambia tumefunga, tumefunga. Ajabu sana. Wanyama nao, zile sauti za wanyama, anasema wakamlilie Mungu kwa nguvu.
Toba ikamiminwa Ninawi, Ninawi ikazizima, Ninawi ikazizima kwa toba, Ninawi ikazizima, wanyama wakatubu, wanadamu wakatubu, Ninawi ikazizima, kilio kile kikazizima nchi nzima. Watu wamevua nguo za heshima, wamevaa magunia, wamejipaka majivu, wanaomba toba mbele za Mungu aliye hai, maana walisadiki neno la Bwana. Nataka niwaambie, hakuna weza kukuonya mwanadamu, ni Mungu aliye hai. Mungu anatumia watumishi wake. Nami nimesema leo kukuambia ujumbe wa Bwana. Toba ina nguvu sana katika maisha yako. Haleluya! Wakamlilia Bwana kwa sauti zao kubwa, zikaenda mbele za Bwana, zikafika mbele za Bwana, zikamfikiria Bwana. Uko pale unasikitika, Roho wa Mungu ananena wewe, anafunua maisha yako, anayaweka wazi ule ukatili uliofanya, ule ubaya uliofanya. Leo hii Mungu ananena na wewe, ananena wewe baba na wewe mama, imetosha. Mungu anakuwazia mema leo. Wale watu walipomoka, Ninawi ikazizima kwa toba, wanyama wakalia, wakalia kwa toba kubwa, wanadamu wakalia, watoto wanyonyao. Mimi ni mzazi na watoto wangu ninao. Wefikiria mtoto mdogo anataka kunyonya, mama anamwambia hapana, tumefunga mwanangu, hakuna kunyonya. Ng'ombe wanatamani wanywe maji, oh, hakuna maji, wote wote kuna kula. Toba hiyo sio ya kawaida. Watu wa Mungu, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni mwenye rehema. Nazungumza habari ya nguvu ya toba mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Ule mstari wa 9, ni nani ajuae kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili mshangamizwe? Nataka niwaambie, toba inageuza hasira ya Mungu. Toba inaugusa moyo wa Mungu. Toba, mpendwa, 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 nataka nikwambie, itageuza historia ya maisha yako. Toba itabadilisha mwelekeo wako. Toba unapotubu mbele za Mungu itabadilisha hatima yako. Mfalme anasema ni nani ambaye ajuaye, haleluya, kwamba Mungu hatagairi hasira yake, kwamba Mungu hatabadilisha, kwamba Mungu hatatusamehe. Ule mstari wa 10, Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya. Haleluya! Basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alinena atawatenda asiwatende. Mungu anasamehe. Mungu anasamehe. Alipoona ile toba, wamenyenyekea, wamefunga, wameomboleza, kilio kimeenda mbele za Bwana. Mungu akagairi, akasikia kilio chao, akasikia maombi yao, akasikia unyenyekevu wao. Nataka nikwambie, toba inakurejesha kwenye uhusiano na Mungu. Unarejea kwenye uhusiano wako na Mungu, unarejea kuwa na amani na Mungu, unarejea kwenye furaha ya Bwana. Haleluya! Toba inakurejesha kwenye uhusiano mzuri na Mungu. Toba inakurejesha kwenye kutembea na Mungu. Toba inakurejesha kwenye urafiki na Mungu. Toba inakurejesha kwa Mungu wako aliyekuumba. Mpendwa, imetosha. Rejea kwa Mungu kwa njia ya toba. Toba ni kugeuka, kumgeukia Bwana, kuacha uovu na kumgeukia Bwana. Mfalme akawaambia watu waache njia zao mbaya, waache maovu yao, waache ukatili wao. Wakaambiwa na mfalme, acheni ubaya, acheni uovu, tubuni mgeuke. Wakatubu, wakageuka, wakaziacha njia mbaya. Bwana akaangalia, akachungulia, akaona. Nataka nikwambie baba, nataka nikwambie mama, iko furaha kubwa unapotubu mbele za Bwana. Bwana anaona, anaona hatua zako, anakuona kijana, anaona binti. Siku ya leo Bwana anakuangalia maisha yako. Geuka, tubu leo, acha njia mbaya, mgeukie Mungu aliye hai, mgeukie Mungu anayekuwazia mema, mgeukie Mungu anayekupenda, mgeukie Mungu aliye mwaminifu. Narudia, Ule mstari wa 10, Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya. Toba ni kugeuka na kutubu mbele za Bwana, kuacha njia mbaya. Acha njia mbaya, acha machukizo mbele ya Bwana, mgeukie Bwana, imetosha. Mungu anakuona, anahusika na maisha yako, na leo ni siku ya pekee. Geuka wewe baba, geuka wewe mama. Umedhulumu watu, imetosha. Umetenda mabaya, imetosha. Wengine pengine hata umeua. Nataka nikwambie, Mungu ameona njia yako, ameona ukatili wako. Afurahishi Mungu na ukatili huo. Yuko Mungu yule aliyemtuma Yona Ninawi ndiye anatuma watumishi wake leo, na mimi mtumishi wa Bwana leo nimesema mbele yako kukwambia, maana Bwana anajua njia zako, ABCD zako zote Bwana anajua. Mgeukie Mungu leo, baba, mama, binti, boss, kiongozi, mgeukie Mungu leo. Haleluya! Nampenda mfalme wa Ninawi, mfalme wa ajabu sana. Natamani wewe kiongozi, tubu mbele za Bwana, ongoza watu kwenye toba. Haleluya! Bwana ataponya nchi. Anasema kiotwa kama mtu kinyenyekeza, anaponya nchi, anaponya taifa, anaponya familia, anaponya nyumba, anaponya biashara, anaponya ofisi. Ataponya ofisi yako hiyo, ataponya nyumba yako hiyo, ataponya mji wako huo, ataponya kijiji chako hicho, ataponya familia yako, ataponya maisha yako, ataponya Bwana. Napotubu na kugeuka mbele za Bwana. Toba ina nguvu sana mbele za Mungu. Haleluya! Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda. Nami nakuambia leo, Mungu toba inabadilisha. Toba inabadilisha mpendwa. Toba hata yale ambayo yalikusudiwa mabaya, Mungu atayaondoa. Nilihubiri siku nyingine kwamba yako magonjwa mengine, sio yote, mengine magonjwa mengine ni kwa sababu ya dhambi. Yako mengine mpendwa, ukimgeukia Bwana iko amani. Ukimgeukia Bwana iko furaha. Ukimgeukia Bwana kuna amani sio ya kawaida. Ninakuhubiria leo, maana niliishi maisha ya dhambi, Bwana akaniokoa, akanifungua, akaniweka huru. Nami nakuhubiria leo, toba inageuza, inafungua vifungo. Kuna vifungo vingine haviondoki kwa sababu umekataa kutubu. Nataka nikwambie leo, kuna vifungo vingine haviondoki kwa sababu umekataa kutubu. Leo najua nitaombea watu. Jambo la kwanza nitaomba kwa habari ya toba. Vifungo vingine haviondoki kwa sababu umekataa toba. Lakini leo tubu, mgeukie Bwana, kwa sababu unapozungumzia neema toka mbinguni, Mungu si kwamba anaponya tu, anatafuta uhusiano na wewe, anataka na wewe, atembee na wewe, ale pamoja na wewe. Ukisoma katika Ufunuo ile 3:20, Mungu Yesu anasema, tazama nasema mlango nabisha, mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye pamoja na. Mpendwa, ukitubu ni unafungua mlango, Kristo anaingia kwako, atatembea na wewe, atakula na wewe, atasafiri na wewe, atakuwa pamoja na wewe, atalala pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe. Leo amua leo, sikia ujumbe huu, nguvu ya toba mbele za Mungu aliye hai. Ninawi, Mungu anawaambia, Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi neno lile baya. Alikuwa kusudia baya, lakini alipotubu akawasamehe. Huyu ni Mungu mkuu wapendwa, huyu ni Mungu wa ajabu. Biblia yangu hii imejaa matendo makubwa ya Mungu. Yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anachukia uovu, anachukia uovu, anachukia dhuluma, anachukia kuwaonea watu. Wewe baba, geuka leo, imetosha, imetosha mpendwa. Mfalme akashuka, mfalme wa Ninawi akashuka, akapomoka mbele za Bwana. Mungu akasikia, Mungu akasikia toba ya ajabu, mpaka wanyama wanatubu, mpaka wanyama hakuna kula, mpaka watoto hakuna kula. Oh, haleluya! Toba ya pekee, mbingu ilisikia, Ninawi ilizizima, Bwana akasikia. Ninaamini hata 2023 inawezekana. Ninaamini hata Tanzania Inawezekana. Popote pale ulipo Afrika au Ulaya, inawezekana. Mungu anasikia, Mungu anaangalia wanadamu, hajaiacha dunia iende yenyewe. Yuko Mungu ambaye anahusika na dunia hii kila siku, anayoona, anaona matendo yetu, anaona anavyotenda. Mpendwa, huwezi kujificha mbele za Mungu aliye hai. Toba ndio dawa yake. Narudia ile Mithali 28, narudia, nakaribia kumaliza, inusu watu wanipigie simu, lakini naomba nisome tena ile Mithali 28 ule mstari wa 13. Narudia tena baba, narudia tena mama, narudia tena kaka, sikia na wewe dada pale uliposikia Mithali 28 ule mstari wa 13, afichaye dhambi yake hatafanikiwa. Huwezi kumficha Mungu, huwezi kuficha Mungu. Dhambi ni laana, dhambi ni laana. Nataka nikwambie dhambi ni laana, laana. Tubu leo, geuka, mgeukie Bwana. Mungu anakwambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa bi yake, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya! Narudia, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Siku leo huwezi kumficha Mungu dhambi. Tubu leo, geukia Bwana, acha njia mbaya, msi Mungu akusamehe. Mungu anajua ABCD zako zote. Huwezi kumficha Bwana. Afichaye dhambi zake hatasamehe, hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Iko mlango wa rehema unafunguliwa kwa toba. Uko mlango wa rehema toka kwa Mungu unafunguliwa na wewe uliopondeka, ulioshuka na kunyenyekea. Mungu anazo baraka za furaha, za amani, sio za dhuluma, za kufurahia. Umedhulumu, umetenda mengi mabaya, umefika wakati Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Imetosha, umeumbwa na Mungu wewe. Umeumbwa na Mungu, na Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Ninawi wale wakatili, wakatili mno, walinyenyekea, waliponyenyekea, walipoacha njia mbaya, Bwana akawasamehe, akawasamehe kabisa, akawarehemu. Oh, haleluya! Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Alipowasamehe anajali, akasema siwezi nikaangamiza watu waliotubu, watu wengi namna hii, mji mkubwa namna hii, na ng'ombe na vitu mali vimo, akasamehe. Lakini kwa nini alisamehe? Ni kwa sababu walitubu. Nami nakwambia familia zetu zitakuwa salama napotubu mbele za Bwana, ofisi zetu, nchi yetu, wilaya, mkoa wetu, unapotokea pote pale ulipo patakuwa salama kwa sababu ya toba. Ninao ilipona wakawa salama. Nami nakwambia leo uko mlango wa neema unaofunguliwa kwa njia ya toba. Mungu atakugeukia, Mungu atakuangalia, Mungu atasema na wewe, Mungu atakusaidia, atajibu unapomwitikia, atasema mimi hapa. Kwa nini? Kwa sababu umetubu mbele za Bwana, umemgeukia Bwana. Siku leo amua, amua siku leo, amua siku leo. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, amua siku leo. Oh, haleluya! Ile lango la rehema limefunguliwa kwa kila mmoja ambaye atanyenyekea leo na kwenda mbele za Bwana. Ule mlango uko wazi mbele yako. Bwana amefungua mlango kwa kila mmoja ambaye uovu unakudhalilisha, dhambi imekudhalilisha, umedhalilishwa vya kutosha, utu wako umedhalilishwa. Mgeukie Bwana. Ukitubu leo, Bwana wa Bwana ataachilia utukufu wake juu yako, juu ya maisha yako, ataachia utukufu wa pekee. Leo ndio siku yenyewe. Narudia, napokwenda kuombea, anasema hivi, haleluya, ile Mithali 28:13, afichaye dhambi yake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mungu amesema na wewe, huu ni wakati wa pekee. Kabla sijaenda kuwaombea watu, nataka nikuombee. Nasema mhubiri, bishop, nimesikia neno la Mungu leo, nami nataka kumgeukia Bwana, nataka kutubu. Mungu ni mwaminifu, Atakuhudumia. Baada ya maombi haya, ninaenda kuombea watu na shida zao. Bwana anakupenda, anahusika na mahitaji yako. Lakini kabla sijakuruhusu nipigie simu, naomba nikuombee. Bwana akusaidie, mgeukie Mungu. Mungu akurehemu, akutakase pale ulipo. Pale ulipo, naomba chukua mkono wako, weka kifuani kwako kwa imani. Mungu anakuona. Mimi ni mjumbe wa Bwana, nimetumwa na yeye. Chukua mkono wako, weka kifuani kwako, nifuatishe maneno haya. Ni maombi yanaenda mbele za Mungu ali hai. Mungu anasikia maombi yako leo. Sema, e Yesu Kristo, mchana wa leo nimesikia neno lako. Asante Mungu akusema nami siku leo, dhambi zangu zi mbele yako. Mungu, najutia uovu wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe Mungu, unitakase, unioshe kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Naomba unisamehe, naomba unisamehe na unitakase katika damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu, ninaamini umenisikia maombi yangu. Nisaidie niendelee mbele na uniokoe, nitembee katika wokovu na kutembea kupendeza wewe. Katika jina Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Haleluya! Asante kwa kuomba ombilo. Mungu amesikia maombi yako. Sasa acha njia zako mbaya, tembea na Bwana, tena matendo ambayo yanampendeza Bwana. Sasa umefika wakati mzuri tena ambao kwa kawaida yangu ninawaombea watu. Bado na dakika chache, naomba pale ulipo, ikiwa una jambo ambalo ungependa tuombe pamoja, niombe pamoja na wewe, nipigie simu na dakika chache sana, nazo dakika kama 8 hivi. Pale ulipo una jambo ungependa tuombe Mungu pamoja, unaziona namba za simu nazopita kwenye runinga yako hapo, hebu nipigie simu sasa. Huu ni wakati wa maombezi. Karibu sana popote pale ulipo. Haleluya! Ni wakati wa maombezi. Uko pale, una jambo ambalo ungependa tuombe pamoja, piga simu unaziona hapo kwenye runinga yako. Hatimaye tumwamini Mungu pamoja, tumuombe Mungu. Halo, halo, Karibu.
Kasema tupige. Asante, kaniambia tupige simu.
Naam, nishirikisho unahitaji gani? Halo.
Nataka niombee nipate mtoto.
Upate mtoto. Okay, umeolewa?
Eh, nimeolewa.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Zai.
Zai. Zai, tutakuombea kwa Zai, unahitaji mtoto. Mungu anafungua matumbo ya wamama. Aliyemfungua Sara akapata mtoto, ndiye Mungu ambaye tunamtumikia na atakutana na wewe. Sawa Zai, asante. Nitakuombea baadaye kidogo, kwenye nipokee simu za watu wengine. Karibu. Bado na dakika, una jambo ungependa tuombe pamoja, nipigie simu namba zilizopita kwenye runinga yako hapo, nishirikishe. Nitamwamini Mungu pamoja na wewe. Tutalitia jina la Bwana Mungu aliye mwaminifu, aliyesikia kilio cha watu wa Ninawi atasikia leo ombi lako leo. Popote pale ulipo, karibu na Mungu ni mwaminifu, anahusika na wewe. Piga simu, unaiona kwenye runinga yako hapo, nipigie simu alafu nitakwenda kuomba pamoja na wewe. Karibu sana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, anakuwazia mema, anakupenda, anakujali. Piga simu, ni wakati wa maombezi. Pale ulipo, nasubiri simu yako, nishirikishe. Unataka tuombe kitu gani? Tumwamini Mungu pamoja. Mungu ni mwaminifu, anawatenda watu wake. Unaponyenyekeza na kuomba, anasikia. Haleluya. Bado na muda, bado nazo dakika za kupokea mahitaji mbalimbali ya watu. Pale ulipo, piga simu yako ili tuweze kuomba pamoja na tumwamini Mungu ambaye ni mwaminifu. Nampenda Mungu, alisikia maombi ya Ninawi akawasamehe Ninawi. Wewe una shida gani? Unahitaji gani? Mungu ni mwaminifu, Atahusika na wewe na atakutendea. Piga simu yako pale ulipo ili tumwamini Mungu pamoja kwa kuomba. Amen. Watu wa Ninawi walisikiwa na Mungu. Halo? Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Madale.
Tandale. Karibu, karibu Rehema, una shida gani?
Napiga simu kutoka Madale.
Oh, Madale.
Ndiyo.
Karibu, una shida gani ungependa tuwe pamoja Rehema?
Mi naomba uniombee nipate kazi.
Oh, amen. Upate kazi. Tutamwomba Mungu atakupatia kazi. Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile.
Nipate kazi, nifunguliwe na vifungu vifungu.
Okay. Oh. Upate kazi, ufunguliwe na vifungo.
Nipate kazi, nifunguliwe.
Amen. Zai, Rehema tutakuombea. Wewe baada ya muda mfupi nipokee simu za watu wengine, nitakuombea na Mungu atakwenda kutendea. Amini, Mungu anasikia na ni mwaminifu.
Amina.
Amina.
Asante mtumishi.
Amen. Amen.
Amina baba.
Karibu mwingine, kama una jambo ungependa tuwe pamoja, piga simu na namba ya simu naangalia hapo kwenye runinga yako. Ninazo dakika chache sana, ninazo dakika kama 4 zimebakia. Piga simu tuweze kuomba pamoja, na Mungu ni mwaminifu, atakuhudumia. Mungu anakupenda, anakuwaza mema, ametuagiza tuwaombee watu, na niko hapa kuomba pamoja na wewe wakati kama huu. Popote pale ulipo, piga simu yako. Halo? Halo? Halo, karibu.
Halo.
Halo, karibu. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani? Halo, unaitwa nani? Oh. Halo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Betina.
Betina, karibu Betina. Unapiga simu kutoka wapi?
Nataka kuombewa.
Ndio Betina, nikuombee nini?
Uniombee nipate kazi, uniombee mwezi wa 12 mwanangu anapata kipaimara, nataka nikifanye kiishe salama.
Okay. Okay. Amen, amen. Mungu anapenda kuwalea watoto wakue katika Bwana. Nitakwenda kuombea.
Amen.
Betina, tutakuombea kwa ajili ya upate kazi, na ikumbuke familia yako na mtoto wako huyo.
Amen.
Amen. Asante. Basi subiri baada ya dakika chache naenda kuwaombea.
Asante.
Amen. Nipokee simu ya mwisho popote pale ulipo, nipigie simu ya mwisho. Halo?
Halo,
Halo, karibu, unaitwa nani?
naitwa Alex Simba, mkubwa wa habari maalum, habari za mchana, mtumishi wa Mungu.
Nzuri kabisa Alex, karibu sana.
Mimi nilikuwa tu tunauombea watangazaji wa hii channel wa
Niwaombee watangazaji wa channel ya habari maalum juu ya nini? Okay, basi nitaombea watangazaji wa habari maalum. Kuna mtu amepiga simu, nafikiri mfanya kazi, ili niwaombee. Basi nitafanya hivyo. Haleluya. Basi umefika wakati mzuri wa kwenda kuomba. Mungu ni mwaminifu na anatenda, na hakuna jambo la kumshinda Mungu. Huyu Mungu aliyesikia kile kilisha watu wa Ninawi anasikia leo. Na nitakwenda kuombea pia, nitakwenda kuombea vijana wanaofanya mitihani ya form 4 ili Mungu awatokee watoto wetu, maana wanawazia mema. Pale ulipo, amini Mungu pamoja na mimi. Nguvu ya Mungu ipo ya kutosha kabisa. Mungu mkono wake si mfupi, unaohudumia watu wake, na atakuhudumia pale ulipo. Tuombe. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, ninakubariki sana wakati kama mfalme wa mbinguni. Wewe ni Mungu unayetenda miujiza. Wewe ni Mungu unayesikia mfalme wa mbinguni. Bwana, ninaomba leo ulisikia maombi ya watu wa Ninawi, ndio unasikia mpaka leo mfalme wa mbinguni, haujabadilika. Ninaomba kwa ajili ya Zai, anahitaji mtoto, ninamwombea kwa jina Yesu Kristo. Zai, Pokea mtoto, ninaamuru neema ya Mungu shukie, nafungua tumbo lako hilo, roho ya utasa toka juu yako, ninaiangusha. Pokea neema ya Mungu ya kukusaidia ili upate mtoto na watoto wa kiume na wa kike. Pokea kwa jina Yesu Kristo na kuombea. Na watoto ambao wanahitaji watoto popote pale walipo, ninawaombea neema ya Mungu washukie. Bwana, naombea wababa na mama ambao wanahitaji watoto, wape neema, wape neema, naombea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Ninamwombea yule Rehema Bwana kule Madala anahitaji kazi, ninamwombea Rehema, gusa Rehema Bwana wa Bwana, wewe ni Mungu ambaye umesema asiyefanya kazi na asile. Bariki huyo dada, ninamwombea sasa kibali cha kazi, neema ya Bwana imtokee mchana wa leo, imtokee mwaka huu, usimpite mfalme mbinguni. Ninamwombea katika jina la Yesu Kristo leo. Pia namfungua vifungo mbalimbali vilivyofunga maisha ya Rehema kwa jina la Yesu Kristo, mwachie toka juu yake kila vifungo vya nguvu za giza, pepo ya kila aina, ninawa kwa mamlaka jina Yesu Kristo, kwa damu Yesu Kristo, Rehema funguka, pokea ushindi wako leo katika jina Yesu Kristo. Haleluya. Ninamwombea Betina popote pale alipo, mfalme, namwombea Bwana, anahitaji kazi, mpatie kazi mama yo dada. Ninamwombea neema ya Bwana wote ambao Yesu Kristo anahitaji kazi, wasaidie, wape maarifa, wape neema, wape ubunifu Bwana, wape kibali, nawaombea katika jina Yesu Kristo leo. Haleluya. Alex namwombea na wafanya kazi wote wa habari maalum, ninawaombea neema ya Bwana watokee wote popote pale walipo. Bwana waguse, ninaomba juu ya maisha yao, ninaomba juu ya familia zao, ninaomba wakumbuke mfalme wa mbinguni, mkono wako nguvu usiwapungukie Bwana, wafungulie mlango, wabariki, ninawabariki leo kwa jina Yesu Kristo. Haleluya. Asante Bwana, maana Mungu ni mwaminifu. Ninakuabudu mchana wa leo, utukufu kwa Bwana, waguse watu wako walio wagonjwa wako hospitali, ninawaombea wapone, wanaumwa figo wapone, wanaumwa moyo wapone, wanaumwa maini, oh my God I pray, wanaumwa mifupa ninawaombea, vichwa, macho, pua, migongo, oh Bwana, oh haleluya, ninaombea meno, ninaombea ngozi, ninaombea watu wako, achia uzima Bwana, waguse, waguse vifungo vya kina vikuachie pale unasumbuka na mapepo, ninaamuru kuachie leo, kila ngome za kuzimu ninazivunja, toka, ziachie maisha yako leo, pokea neema ya Mungu, biashara yako na ifungua leo kwa jina la Yesu Kristo, kazi yako, ofisi yako ninaiombea leo, we bosi, ninakuombea upendo na kibali cha Bwana, we kiongozi, ninakuombea upendo wa Bwana juu yako. Haleluya. Yesu, ninakushukuru maana Mungu ni mwaminifu. Asante Bwana, utukufu kwenda wewe peke yako unastahili Baba, peke yako unastahili kuabudiwa Mungu, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, amen. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki. Narudia tena, unaweza kunipigia simu kwa wakati wako. Namba zangu za simu ni 0754 84 59 69. Namba zangu za simu unaweza kunipigia wakati wote ule, ukaniandikia ujumbe mfupi, ukanishikisha mambo yako. Ni hizi 0754 84 59 69, na nyingine ni 0687 176 175. Narudia, na nyingine ni 0687 176 175. Sisi tupo hapo Calvary Church, Mlalakuwa Survey, Dar es Salaam, karibu na Mlimani City. Tunawakaribisha watu wote kwenye ibada. Tuna ibada ya Jumatano saa 11, na ibada ya Ijumaa saa 11, na ibada ya Jumapili ya saa 1:30, nyingine saa 4:30. Tunawakaribisha watu wote. Ibada nzuri zimejaa neema na baraka za Bwana. Na pia wewe ambaye umesikia ujumbe wa leo, kutoa sadaka ni jambo la baraka. Kuunga kipindi hiki, Mungu atakubariki. Namba ni hizo hizo. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.